Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani zaidi. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ambayo naenda kuchanganua kabla nitamatishe hii kanda ni kwamba habari ya kutingisha Kenya na Afrika mzima kuhusu safari ya kiongozi wa chama cha ODM humu nchini Raila Odinga kuelekea Addis Ababa, Ethiopia imetolewa. Ni kipi hiki ambacho kimezungumziwa? Ni habari gani ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari? Nitakueleza kwa undani zaidi, lakini kabla nianze kukueleza kwa undani, naomba kushukuru wote wale ambao wamesubscribe katika channel hii, maana sasa hivi tumefika 45,000. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia kila mmoja milango ya mibaraka kila wakati. Niko na ombi moja kabla niendelee. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao huu wa Omokenya TV, ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii, na isambaze kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi wale ambao bado kupata hii link. Karibu nikufahamishe zaidi. Asante kwa kutii ombi langu na barikiwa. Kuna habari ya kutetemesha Kenya kwa sababu vile Wakenya walikuwa wanatarajia baadhi yao, na sasa kuna habari imetolewa. Ikumbukwe kwamba Raila Odinga anawania kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU Ethiopia Addis Ababa, uchaguzi ambao utaandaliwa tarehe 28 mwezi wa Aprili mwaka huu. Sasa habari ambayo imetolewa kufikia sasa ambayo naenda kuchanganua ni kwamba kulingana na gazeti la kimitandao Tuko imeweza kuripoti ya kwamba Jeremiah Kioni congratulates Raila amid reports Mohamed Yusuf will step down. Habari hiyo inaendelea kusema ya kwamba Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni has congratulated Raila Odinga, sparking excitement about his potential win in the African Union Commission AUC race. Reports suggest Raila's main competitor, Djibouti's Mohamed Ali Yusuf, might step down, enhancing Raila's chances for the influence of winning. Habari hii haikuwa inatarajiwa katika taifa letu la Kenya ama Afrika mzima. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameweza kufichua kwamba mshindani mkubwa wa Raila Odinga katika uchaguzi wa kutafuta mwenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, mshindani mkubwa ambaye anatoka katika taifa lile la Djibouti, Mohamed Yusuf, huenda ajiondoe kutoka kinyang'anyiro hicho na kumwachia Raila Odinga ushindi. Ni habari ambayo imeweza kuchapishwa na gazeti hilo la kimitandao la Tuko kwamba Jeremiah Kioni aliweza kuandika katika mtandao wake wa X, ukipenda Twitter vile wengi wanajua. I want to put this into perspective. Sasa tunaangalia kiuchanganuzi. Sasa kufikia sasa Wale ambao wanawania kiti hiki ni watatu. Mmoja ni Raila Odinga kutoka Kenya. Wa pili mwenye kuna ufuasi mkubwa zaidi ni Mahamad Ali Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti. Mwingine ni Richard Randriamandrato kutoka taifa lile la Madagascar. Lakini vile tumeambiwa huenda mshindani mkubwa wa Raila Odinga, Mahamud Ali Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti, akajiondoa kutoka kinyang'anyiro hicho. Kushinda kura katika Tume ya Muungano wa Afrika AU, lazima marais zaidi ya 35 wachague mwenyekiti. First round ikifanywa, ikiwa marais watakuwa chini ya 35, uchaguzi utarudiwa tena hadi pale mshindi atapatikana, yule ambaye atapata zaidi ya kura 35. Je, ni kipi kitafanyika ikiwa tuko na yule anawania kiti hicho akiwa mmoja? Hata tuwe na Raila peke yake, hata tuwe na Richard Randriamandrato peke yake, hata tuwe na Muhammad Ali Yusuf peke yake, hawezi kutangazwa kuwa mshindi pasipokuwa na maybe unopposed, hata akiwa peke yake eti achaguliwe bila kupingwa, hakuna. Lazima marais wapige kura kisiri. Ikiwa hatapatikana ama hatapata kura zaidi ya 35, round 1, round 2, round 3, itabidi uchaguzi usimamishwe. Na sisi tumekuwa tukifanya uchanganuzi na mshindani mkubwa wa Raila Odinga ni Muhammad Ali Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti. Kwa nini? Nitaangalia akijiondoa ni kipi ambacho kitafanyika vile Jeremiah Kioni ameweza kudai. Mbona tulikuwa tunaona Raila Odinga ushindi wake kuna kizungumkuti? Kwa sababu yule ambaye ni mwaniaji kutoka taifa lile la Djibouti, Mahamad Ali Yusufu, actually taifa hili la Djibouti they depend on two main voting blocks. One, Islamic States. Najua sasa taifa lile la Djibouti ni taifa la Kiislamu, na tuko na muungano wa Islamic States ambao uko na mataifa 18. Kumaanisha mataifa haya yangemuunga mkono Mahamad Ali Yusuf, angepata ushindi ikiwa watafuata Uislamu. Na voting block ingine katika taifa hili la Djibouti ni kwamba Francophones, mataifa yale ambayo yalikuwa colonized na Wafaransa na wanazungumza Kifaransa, Djibouti ikiwa miongoni mwa mataifa yale, mataifa ni 22 yale ambayo yalikuwa colonized na Wafaransa. So 22 yangeamua yale ambayo, kwa sababu huyu jamaa Mahamad Yusuf anazungumza Kiingereza, Kifaransa. Kwa hivyo wale ambao walikuwa colonized na Wafaransa wangeamua wampee kura zote 22, tukiongeza 18 za Islamic States, angeshinda na kura 40. Na kushinda unahitajika kuwa na kura 35. Lakini tukitoa mataifa Kina Guinea, Niger, yale ambayo yalikuwa banned kuparticipate katika kura hizi, angepata tuseme 36 hapo. Now, tuangalie kiundani sasa. What if competitor huyu kutoka taifa lile la Djibouti atajiondoa? Tutakuwa na Richard Randriamandrato na Raila Odinga. Sasa what comes under consideration here is what we call economic regions. Tuko na ECOWAS, tuko na COMESA na SADC. Okay? Hii ndio inaenda sasa kufuatiliwa zaidi. Another thing which comes under consideration ni network. How your network is to other countries. Ulifanya kampeni ndio, lakini urafiki uko kivipi? Najua sasa vile huyu alikuwa mshindani mkubwa, tunaweza sema akijiondoa vile Jeremiah Kioni amedai, kuna uwezekano Richard awe na network ama Raila Odinga awe na network moja kuliko mwingine. So we have to wait and see. Mimi nilikuwa nakuelezea tu vile kunaenda. Tuko na mataifa yale ambayo yalikuwa colonized na Waingereza, Anglophones, wale ambao sasa wanaelewa mambo ya Kizungu. Lakini sasa we have to wait and see. Mimi nilikuwa nakuletea picha halisi vile kura zinaenda kupigwa, mambo ya economic regions, network, Francophones, Islamic States, Anglophones, hizo nikuelezee, na kutangazwa mshindi lazima upate 2/3 kura ambazo ni za kisiri zaidi ya 35. Je, kulingana na wewe, ikiwa Mahamad Ali Yusuf wa Djibouti atajiondoa vile Jeremiah Kioni amedai, kati ya Richard Randriamandrato na Raila Odinga, nani atashinda katika uchaguzi wa AU tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu? Utatuandikia kwa sehemu ya maoni na tutakuwa tuna wajibu baadaye. Utabiri wako ni upi? Utatuandikia kati ya Raila na Richard, nani atashinda? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane in the next video. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always continue receiving all notifications. The moment we upload that video clip, you'll be notified automatically on your phone, which notifies you that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.